Utata wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu ukiendelea kushuhudiwa baina ya upande wa serikali na pia viongozi wa upinzani. Seneta wa Machakos Agnes Kavindu amekashifu vikali uendelevu wa ujenzi huo, akisema kuwa kama wana Azimio wataupinga vikali mswada huo katika bunge la Seneti, kwani kwa kiasi kikubwa utawakandamiza wananchi wa kawaida.
Hii mswada wa housing, mimi sioni haja ya tunakatwa pesa za kujenga manyumba na yale mengine yanabomolewa, kama vile hapa Athi River yamebomolewa hapa Mlolongo. Si mliona manyumba yakibomolewa? Kuna haja ya kujenga manyumba na kubomoa yale mengine? Does it make sense? No. It completely doesn't make sense. Kwa hivyo mimi nasema hii mswada wa manyumba, mimi hiyo ikikuja nitaangusha, kwa sababu nyinyi kama watu wangu Machakos mumeniambia hii haiwezekani. Na kama tutapigia ile manyumba wale watu walibomolewa, kwanza wajengewe manyumba, maana walikuwa wamejenga na pesa zao wametafuta na ilibomolewa.
Viongozi hawa wamebaini wazi kuwa azma ya Rais Ruto kuingia Ikulu mwaka wa 2027 itafikia kikomo katika uchaguzi mkuu, wakiweka bayana kuwa serikali inaendelea kuwafinyilia wananchi kwa kuwatoza kiasi kikubwa cha ushuru, hasa ikizingatiwa hali mbaya ya uchumi.
Ukianzisha vita ya kupigana na wananchi, utafika kwenye debe 2027, atakuwa akipita Machakos anafanya campaign. Kwa hiyo Kisii nakwambia wewe pita tu. Wewe pita, hatuna wakati na wewe. Unapita kampeni nakwambia wewe pita. Kwa hivyo hii vita ya kutesa wananchi kupitia ushuru ni vita mbaya. Na akiangalia nyinyi msiogope ati yeye ako one term. Iko marais wengi Afrika wameenda muhula mmoja. Ikifika 2027 tupigie Mheshimiwa Ruto kwa heri.
Wakati huo baadhi ya viongozi wa muungano huo wamekanusha madai kuwa muungano wa Azimio utagawanyika baada ya Odinga kuingia AU, wakisema kuwa Kalonzo Musyoka yuko imara kuendeleza uongozi wa Azimio na hata kugombea urais mwaka wa 2027.
Baba akienda kule Ethiopia, sasa Azimio imevunjika kwa sababu hakuna mtu. Kwani mmesahau Kalonzo yuko hapo? Si yuko? Sasa sisi Azimio tutaendelea kusimama imara. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi, na kama mambo ya 2027 mimi najua baba na Kalonzo wanaongea.
First thing that you must do, do your job and make sure that people go and get IDs and register to vote. When you decide as a community that you want to go for the big seat, you don't tolerate anything else but the one person that you want.
Aidha, naibu gavana wa Machakos Francis Mwangangi amekashifu vikali viongozi wanaoendelea kuingililia maendeleo na uongozi wa gavana wa Machakos Wavinya Ndeti.
Anybody anakwaruza Wavinya Ndeti, anybody anakwaruza ama anashikilia vibaya ama anatusi county government of Machakos, we are not going to entertain that kind of a thing. Because tumeanza siasa ambayo hawa wananchi ndio wataumia.
Fredrick Wambua, Undugu TV.